Mtu yoyote atakayeingia kati katika kuichafua hii mada ya aqsamu tauhid, huyo mtu biidhnillahi sitomwacha. Tutakula naye sahani moja tu mpaka pale tutakapofikia insha Allahu taala. Na huyu mganga mpiga ramli huyu amejaribu kuvaa njuga kutaka kutetea batil na kupambana na haki. Sasa acha tumuone spidi zake na nguvu zake zitaishia wapi insha Allahu taala. Katika mazungumzo aliyozungumza leo, insha Allah tutakamata sehemu katika video yake. Ndani yake kuna faida kubwa kwako wewe, hata kwangu mimi vile vile. Yaani kila akizungumza Waislamu watapata kusoma. Kivipi? Bismillahir Rahmanir Rahim. Anasema hivi, kuna mambo mengi sana hapa anayachanganya changanya katika mazungumzo aliyozungumza. Wacha twende na jambo moja baada ya moja. Pointi yake ya kwanza ya msingi ni hii.
Sasa kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemshushia Bwana Mtume Muhammad Qur'an, mufasiri wa kwanza wa Qur'ani ni nani?
Hii ndio pointi yake ya kwanza, kwamba ikiwa Qur'ani imeshushwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyeshushiwa Qur'ani, basi Mtume ndo atufasirie. Kama hajatufasiria Mtume, tupilia mbali. Ndio pointi yake ya msingi. Kwa hivyo mkisema kwamba kwenye Qur'ani kuna vigawanyo vya tauhidi, Mtume aseme. Yani hii ndio pointi ya kwanza katika mazungumzo. Zingatie vizuri sana, nataka kuijibu kidogo hii pointi.
Sasa kama Mtume angekuwa anajua kuna migawanyo hii, asingefundisha,
Sikia, kama Mtume angekuwa anajua, maana Mtume alikuwa hajui kama kuna migawanyo hii. La hawla wala quwwata illa billah. Law kana aljahlu baqaratan ladhabahtuha.
asingetueleza. Leo anakuja mtu anagundua, alafu anasema ni tauhid. Sisi
Nasema leo anakuja mtu anagundua. Kwanza hapa hajagundua mtu. Hilo jambo la kwanza. Hakuna mtu aliyosema mimi nimegundua kwamba tauhid inagawanyika sehemu. Hakuna mtu aliyogundua. Na mimi nimetoa hoja katika video zilizopita. Nani? Yule wa mwanzo yule. Huyu hapa ndo alovumbua, alogundua hizi tauhid. Huyu hapa wa mwanzo ni huyu fulani. Hebu atajwe huyo mtu katika karne fulani. Hakuna mtu aliyosema hivyo. Hakuna. Hili ni jambo ambalo liko kila kuanzia zama za Mtume, zama za masahaba mpaka ilivyoendelea, liko wazi katika Qur'ani, maulama wanaliona na limeelezwa kuanzia katika zama za karne tatu bora. Kwa hivyo hakuna mtu aliyogundua wa mwanzo kwamba mimi ndo nimegundua, hakuna huyo. Kama yupo atajwe fulani katika mwaka fulani katika tarehe fulani. Hakuna.
Tunasema katika tauhidi hizo tatu kwa mujibu wa taratibu za namna hiyo, hiyo ni bid'a, na yoyote atakayefuata haya matauhidi matatu huyo ni mshirikina wa kawaida katika hali za namna hiyo, mushrikun, mshirikina tu wa kawaida.
Tayib. Sasa hapa mimi natoa mifano mitatu kwa ufupi sana. Alafu tutauliza maswali hapa. Haya maswali nauliza, hatukusudii huyu atujibu. Huyu hana jawabu la kutujibu kabisa kabisa, kwa sababu ya msingi aliotengeneza. Qur'ani imeshushwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima ije hadithi kutoka kwa Mtume aseme hivi. Kwa msingi huo, haya maswali nauliza huyu hawezi kujibu, ila nakuuliza wewe ndugu yangu Muislamu upate kuzingatia kwenye kichwa chako. Kumbe mambo yako hivi, wala mambo hayahitaji papara. Swali ambalo tutauliza hapa litaanza kwenye Qur'ani tukufu. Qur'ani tukufu, hii aya unayoiona hapa, Allah tabaraka wa taala anasema hivi. Hii ni aya imo katika Suratul Baqara aya nambari 172 kama unavyoona hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vile vitu vizuri vizuri tulivyokuruzukuni, washkuru lillahi, na mumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, in kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa nyinyi kweli yeye Allah peke yake ndiye mnaye mwabudu. Katika aya hii, Qur'ani hii, Allah anasema washkuru lillahi, na mshukuruni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tusikilize maneno ya ndugu yetu huyo mpiga ramli, kisha tujenge hoja hapa. Anasema hivi, sikilizeni vizuri. Anasema
Sasa kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemshushia Bwana Mtume Muhammad Qur'an, mufasiri wa kwanza wa Qur'ani ni nani? Sasa kama Mtume angekuwa
tayib, Mtume sallam kwa mujibu wa fahamu zake tunakwenda naye hivi anavyoeleza sivyo, yani, lakini tunakwenda naye kwa mujibu wa fahamu zake ili watu wasome. Allah ashasema kwenye Qur'ani, washkuru lillahi, na mshukuruni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Hebu tutafutie aya, tutafutie hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anaeleza sasa kwenye hadithi yake iseme hivi: jamani, eleweni enyi Waislamu, kumshukuru Allah tabaraka wa taala kumegawanyika katika hali tofauti. Kuna kumshukuru Allah kwa moyo, kuna kumshukuru Allah kwa ulimi kwa kusema alhamdulillah, na kuna kumshukuru Allah kwa kufanya kwa viungo vyako. Ndio hizi ni aina za shukurani. Hebu tutafutie aya Mtume anachambua hivi, hadithi Mtume sallam anachambua hivi. Usiletee maneno ya mtu mwingine yote, Mtume aseme hivi. Kwa mfano, wanavyuoni wanasema hivi, hawa wanavyuoni sasa wanasema hivi: i'lam anna shukra yanqasimu ila thalathati aqsam. Fahamu vizuri ewe Muislam kwamba shukurani inagawanyika kwenye vifungu vitatu. Shukurani, kumshukuru Allah, kwanza kabisa ni aqdun bil jinani, ni kudhibiti lile jambo na kulifungamanisha kwa moyo. Kwanza moyo wako ukiri juu ya neema aliyokupa Allah tabaraka wa taala. Hiyo peke yake ni aina ya kwanza ya kushukuru, kwamba alhamdulillah, yani kimoyomoyo kwamba Allah amenifanyia jambo, moyo ukiri. Pili, wa thanaun bil lisani, na kusifu ile neema kwa kupitia ulimi wako na kumsifu Allah kwa kupitia ulimi wako kwamba alhamdulillah, Allah amenipa kitu fulani. Hiyo ni aina ya pili au sehemu ya pili ya kushukuru. Na sehemu ya tatu ya kushukuru, wa mukafaatun bil af'ali alhisan, na mtu sasa kulipa ile neema aliyopewa na Allah tabaraka wa taala kwa vitendo vizuri, yani kufanya vitendo vizuri kwa kupitia ile neema aliyopewa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala ametupa macho. Kwanza moyo unakiri kwamba hii neema nimepewa na Allah tabaraka wa taala, kisha ulimi useme alhamdulillah, ya Rabbi umenipa macho, kuna watu hawana macho. Ulimi unasema, unashukuru. Tatu, sasa tumia macho yako katika kuangalia mazuri, yani fanya vitendo, mukafaatun bil af'ali alhisan, fanya kitendo kizuri kwa kupitia yale macho aliyokupa Allah tabaraka wa taala. Wewe utakuwa umemshukuru Allah kwa kile ile neema aliyokupa. Umeona hivi walivyoeleza wanavyoni ni sawa kabisa. Aina za shukrani ziko hivyo, mshukuru Allah. Sasa inawezekana mtu ikawa anamshukuru Allah kwa ulimi, alhamdulillah, Allah kanipa macho, lakini hamshukuru kufanyia kazi macho kwa sababu anaangalia mambo ya haramu. Huyu amekosa ile daraja la tatu, mukafaatun bil af'ali alhisan, lakini kwenye ulimi ashasema alhamdulillah. Sijui tunaelewana vizuri. Sasa huu uchambuzi uliokuja hapa kutoka kwa wanavyuoni, tunamuomba huyu kwa ufahamu wake atutafutie hadithi, kwa sababu huyu hapa anachoeleza, anaeleza ashukr, migawanyiko ya shukr. Ashukr ni hii hapa, tunaiona vizuri, hii ndio shukr. Na shukri hii Allah ndo alituambia kwenye Qur'ani, washkuru lillahi. Sasa lete hadithi, Mtume anaeleza shukurani, kwanza kwenye moyo, uje kwenye ulimi, inakuja kwenye kufanyia kazi ile neema kivitendo. Lete hadithi hiyo kwa ufahamu wako. Ufahamu mbovu, wakati watu wanasoma madarasani, wanasomeshwa na walimu wao namna gani ya kufanya istidlal, watu wanasomeshwa, wengine wamekaa wanafikiria vipi tutatengeneza dawa za kuwatapeli watu, tuambie watu hii dawa ya nguvu ya kiume, hii dawa ya nini, hii dawa ya nini. Sasa alafu mnakuja kuharibu. Watu walipokuwa wanasoma, nyinyi mnafikiria kutapeli, nafikiria kufanya kupiga piga ramli. Haya, huu ni mfano wa kwanza nimepiga. Hebu acha nipige mfano wa pili, kwamba tunamuomba atupe hadithi Mtume kafafanua hivi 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 shukran, kama ilivyokuja kwenye shukran. Kadhalika hii aya inasema wa atiu Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhab rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Hii ni aya ya 46 katika Suratul Anfal kama unavyoiona hapo. Allah anasema hivi, wasbiru, kuweni na subra, fanyeni subra, inna Allaha ma'as sabirin, hakika Allah yuko pamoja na wenye kusubiri. Sasa basi, wanavyuoni wanasema hivi kuhusu subra, wanasema wasabru ala thalathati aqsam, subra imegawanyika katika vifungu vitatu. Sabrun anil maasiya, kwanza kuna kusubiri mtu kutokana na maasiya, fala yartakibuha, basi mtu anakuwa haitendi ile maasiya, au kwa la nahia fala yartakibha, inawezekana ikawa hivyo, la nahia au nafia. Sasa unaona hapa, hii unaambiwa kwanza kufanya subra. Yani sasa hivi hapa una pesa, una uwezo wa kwenda kumhonga mwanamke ukamzini, au ukamnunua ukamzini. Fanya subra, usiende kufanya hayo madhambi.
Mwanamke unampenda, pengine unamtamani miaka nenda miaka rudi, na ashakwambia nipe 100,000 tu mimi utanipata, na ushaipata 100,000, lakini ukafanya subra, siendi. Hiyo ni aina ya kwanza ya subra, kusubiri juu ya kufanya madhambi, usiende. Aina ya pili anasema wa sabrun ala ta'ati llahi hatta yuaddiha, na kufanya subra juu ya taa ya Allah mpaka mtu aitekeleze ile taa, aimalize. Yawezekana ikawa umekamata msahafu unataka kusoma hivi, dakika 3 tushaanza kuhisi uvivu. Fanya subra, hebu angalau umalize hiyo sura, hebu chukua angalau nusu saa. Yani hiyo inaitwa subra. Fanya subra hapo hapo mpaka umalize hiyo nini, hiyo kusoma Qur'ani. Au funga ya Ramadhani, ndo kwanza umeanza kufunga saa 5 saa 6 unaona njaa kali pale, fanya subra, hebu subiri, maliza mpaka saa 12. Unasubiri katika taa. Madhali unachokifanya ni taa ya Allah, basi fanya subra, usiondoke hapo. Wa sabrun ala albaliya, na kufanya subra juu ya mabalaa, mitihani. Umepata ajali, mguu umekatwa, moyo unauma, maradhi, ushakuwa mlemavu, lakini fanya subra, ndo Allah amekadiria hivyo. Baba yako kafa katika mwezi huu, mama yako anakufa katika mwezi unaofuatia, mtoto wako anakufa katika mwezi unaofuatia. Umeona mabalaa hayo? Fanya subra. Biashara inaporomoka, fanya subra. Sasa umeona hizi aina tatu za subra. Yule wa mwanzo amesubiri katika mambo ya haramu, amesema mimi siendi kuzini na pesa hii hapa nayo. Hiyo ni aina ya kwanza ya subra. Aina ya pili ya subra, huyu wa pili alipokuwa anasoma Qur'ani akasema siuachi hata kama nahisi usingizi usingizi, akafanya subra. Hii ni subra katika taa, anamtii Allah pale, anasubiri. Lau kama hana subra ataufunga msahafu mbio mbio, ataenda kufanya mambo mengine ya kipuuzi. Yule mtu wa tatu amefanya subra katika msiba aliyoipata. Hasa hizi ni aina tatu za subra. Hasa tukija kwa huyu bwana tunamuuliza hivi swali. Unaona Allah ndo alosema wasbiru, subirini, inna Allaha ma'as sabirin. Hii ni Qur'ani katika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapi Mtume Muhammad kagawanya subra? Akasema subra ya kwanza ni hivi, subra ya pili ni hivi, subra ya tatu. Wapi Mtume kagawanya hivyo? Hupati elimu ndogo ni makero. Hawa ni maulama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaruhusu, fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun, nendeni kawaulizeni wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema al-ulama warathatul anbiya, maulama hawa ndio warithi wa mitume, hawa wanajua mambo mimi na wewe hatuyajui. Allah anawapa basira, anawapa uoni, wanaweza kuichambua kama hivyo. Subra muhimu, muhimu wasilete jambo jipya. Muhimu kile wanachokichambua kikiwemo katika Qur'ani au katika Sunna. Basi asilete jambo jipya kutoka kwake yeye likawa halipo, amezusha. Muhimu anachambua kitu kimo katika Qur'ani. Na hao walioleta uchambuzi huu wa kwenye subra kwamba subra inagawanyika sehemu tatu, hajasema Mtume, wamesema maulama. Na hao walioeleza uchambuzi huu katika mambo ya shukr, hajasema Mtume, wamesema maulama. Hasa kwa ufahamu mdogo wa huyu mganga mpiga ramli huyu, kwa ufahamu wake mdogo atasema hayo yote sio. Hayo mambo yanaelezwa na wanavyuoni katika vitabu, katika madaraja ya tawakkul, madaraja ya subra na madaraja ya shukr, vigawanyo vyake vile. Atasema yote sio. Kwa nini? Mtume ndo alitakiwa aseme. Mambo hayaendi hivyo. Allah tabaraka wa taala ameeleza kuhusiana na maulama, idha jaahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bih walau radduhu ila ar-rasul wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Angalia, aliwalaumu watu ambao wanapopata jambo mbio mbio hulieneza. Allah asema lau jambo hilo wangelirudisha kwa mtume na kwa wale maulama ulil amri minhum. Angalia, Allah ametaja mtume, ametaja na maulama. Hii aya imo katika suratu Nisa, walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum. Jambo lile lile wangelirejesha kwa mtume na wangelirejesha kwa maulama, la alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, wangeliweza kulijua jambo hilo wale maulama ambao wana uwezo wa kufanya istinbat, wana uwezo wa kuangalia Qur'ani wakatoa hukumu katika jambo. Umeona hapa Allah anatufunza kwamba kuna baadhi ya mambo sharti turudi kwa maulama, watatushereheshea, watatufafanulia. Si lazima mtume aseme hivyo hivyo kila kitu, si lazima. Madhali aya iko, mwanachuoni ana ruhusa ya kuisherehesha hii aya. Madhali hadithi iko, maulama wana ruhusa ya kuisherehesha. Ndiyo maana aya zilizomo katika Qur'ani kwenye masala ya tauhid, wanaoviona wakaeleza kwamba kupitia aya hizi tauhid inagawanyika sehemu tatu. Hivyo tu.
Kwa hivyo hii hoja hii anaitoa huyu hapa, hii hoja haimo hii.
Sasa kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemshushia Bwana Mtume Muhammad Qur'an, mufasiri wa kwanza wa Qur'ani ni nani? Sasa kama Mtume angekuwa anajua kuna migawanyo hii asingefundisha.
Umeona hii hoja inakufa. Hii hoja inakufa. Inatosha Mtume sallallahu alayhi wasallam kutuambia tumpokeshe Allah tabaraka wa taala, kisha wanaoviona wakija wakatufafanulia kule kumpokesha Allah, tayari imetosha. Inatosha Mtume akituambia fanyeni subra, wanaoviona wakija wakichambua subra, imetosha. Inatosha Mtume akituambia mtegemeeni Allah, wanaoviona wakija wakituchambulia kumtegemea Allah, imetosha. Yani si lazima mpaka Mtume aseme hivyo hivyo. Mtume kisha kusema jambo pap, wanaviona wakilisherehesha, imetosha. Kosa litakuja wanavyoni watakapozusha kitu kipya hakimo katika Uislamu, hiyo haiko sawa. Hiyo haiko sawa. Kwa hivyo hapo hoja haisimami kabisa kabisa. Lau kama inaweza kusimama hoja, aje atuambie hii migawanyiko ya shukr, migawanyiko ya sabr, migawanyiko ya tawakkul tuliyoiona hapa, yote ni uzushi tu, wanaoviona wamezusha tu, hamna hiyo. Itakuwa tabu basi katika dini basi. Tayib.
Ukimwambia naomba aya au hadithi, hakuna aya, hakuna hadithi. Utaambiwa tu qala.
Hapa alikuwa anazungumzia masala ya vigawanyo vya tauhidi. Asema ukimwambia lete aya, lete hadi au hadithi, asema hakuna aya, hakuna hadithi. Sasa ndugu yangu wewe, haya mambo utajuaje? Hujahifadhi Qur'ani kwanza, hujui. Yani Qur'ani hujahifadhi na maana yake pia hujui. Ile kwa kutizama, ile kwa kutizama. Huyu Yusuf Diwani, ile kwa kutizama ile Qur'ani maana yake, hii aya maana yake ni ile kutizama, wachilia mbali kuhifadhi, kutizama ile aya hii hapa maana yake ni hivi. Wallahi haijui yote. Kama anabisha mwambieni abishe. Alafu mimi nimtokezee pale siku moja pale kwake Mbagala pale, nimtokezee ghafla tu, kisha nimwambie tunaweka hapo kamera na kurekodi na kufungulia aya ninaitaka mimi, kisha nakwambia tafsiri aya hii mwanzo mpaka mwisho, hii aya atafsiri ndivyo aone. Hajui Qur'ani, hajasomeshwa mwanzo mpaka mwisho tafsiri. Sasa kama kitu ukijui wewe usiseme. Hebu sikiza anavyosema, anasema kwa ujasiri,
Ukimwambia naomba aya au hadithi, hakuna aya, hakuna hadithi.
hakuna aya, hakuna hadithi. Sema mimi sizijui aya zinazosema zinazogawanya tauhidi. Sema mimi sijui, usiseme hakuna. Aya iko, si tumekupeni suratu Maryam nyinyi, aya nambari 65. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir li'ibadatihi hal ta'lamu lahu samia. Si tumekupeni aya hiyo, tukakuulizeni hii aya Mwenyezi Mungu ametaja mambo mangapi? Si museme tu moja, mawili, matatu, manne. Mbona hamsemi basi? Kwa sababu hii aya iko imegawanya aina zote tatu za tauhid. Na leo nitakupa nyingine. Sasa sema kitu mimi sijui, mimi sijaona, sema mimi sijaona. Watu waliona wakuoneshe. Au sema mimi hili jambo silifahamu, watu wanalifahamu wakufahamishe. Sio unasema hakuna, hakuna. Hakuna vipi? Wewe Qur'ani ni hujahifadhi, wewe Qur'ani hujui, unasema hakuna. Sasa leo chukua sasa nakupa aya ya kwanza. Aya ya kwanza inayozungumzia tauhidi ya kwanza, tauhidul ilahiyya. Sikiza sasa. Hii ni aya katika suratul Baqara, aya nambari 163. Nadhani kila mmoja anaiona hapo vizuri sana. Kama kitu hujui, usema mimi hili jambo silijui. Usiseme hamna, sema mimi sijawahi kuona, nioneshe. Sema hivyo. Si aya hii hapa nasema wa ilahukum ilahun wahid. Aya. Njoo bishe, sema hakuna hiyo aya. Aya inasema muabudiwa wenu ni muabudiwa mmoja tu. Ilahu, ilahukum ilahun wahid. Kisha Allah akasema tabaraka wa taala, la ilaha illa huwa, hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Arrahmanur Rahim, yeye ndiye Arrahmanur Rahim. Sasa hii aya hii inafundisha nini? Aya hii inafundisha kwamba apwekeshwe Mwenyezi Mungu Allah peke yake katika nini? Katika kuabudiwa. La ilaha illa hu. Tena imetaja hapa ilahukum ilahun wahid, ni mwabudiwa mmoja tu. Kwa hivyo kwenye aya kama hii ndo wanaoviona wakasema hapa tunapata tauhidul ilahiyya, tumpokeshe Mungu katika hili jambo ilahukum.
Si aya iko wazi. Kama kitu ukijui sema mimi sijaona, sijafundishwa hivyo. Hii aya ya kwanza inaelezea tauhidul uluhiyya. Hii hapa, ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Aya ya pili sema hakuna aya, kuna hadithi, sema mimi sijaona. Aya hii hapa imo katika Suratul Anbiya aya nambari 92. Mwenyezi Mungu Subhanahu anasema inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, hakika huu umma wenu ni umma huu mmoja tu. Wa ana rabbukum, na mimi peke yangu. Mimi manake ni mmoja, ana mimi, rabbukum ndiye Mola wenu mlezi, faabuduni, basi niabudieni peke yangu. Hasa wanavyona wanasema katika neno haya wa ana rabbukum, na mimi tu ndiye nani? Ndiye Mola wenu mlezi. Rabbu maana yake ni mlezi, mwendeshaji, mwenye kushughulikia viumbe wake. Hasa aya hii yatuonyesha ya kwamba kama ambavyo dini yetu ya Kiislamu ni mila moja, kwa hivyo umma wetu ni umma mmoja, basi Mola mmoja tu ndiye anayetushughulikia, aliyetuumba, anayeturuzuku, ana nini. Kisha ndo akatwambia kama mimi niko mmoja peke yangu, faabuduni, basi niabudieni peke yangu. Kwa hivyo aya hii ndani yake hapa inatupatia faida kwamba Rabbu wetu ni mmoja tu, tufanye tauhidu rububia, tumpokeshe katika huo ulezi anaotufanyia. Au wewe Yusuf Diwani unaye Rabbu mwingine wewe? Labda wewe unaye Rabbu mwingine anayekupa usingizi, unaye wewe? Huna. Kama huna, basi lazima umpokeshe Allah katika jambo hilo, yeye peke yake. Tauhidu rububia, ana rabbukum, mimi peke yangu ndiye Rabbu wenu. Kwa hivyo tauhidu rububia. Sema aya hakuna. Sasa ukitaka aya iseme kama unavyosema wewe, hiyo kesi nyingine. Na sisi tutakwambia tupe aya inayosema wali kwa maharage mtamu. Utaipata wapi aya hiyo? Usituzungushe. Usituambie kula wapo wali kwa maharage tuone mtamu au mbaya huo. Usiniambie hivyo. Nipe aya iseme wali kwa maharage ni mtamu. Ish, itakuwa hiyo sio dini tena, itakuwa ni utoto. Sasa sikiza. Hii aya ya pili inaelezea tauhidur rububiyya. Aya ya tatu hii hapa inaelezea tauhidul asma wa sifat. Hii ni aya katika Surah Taha aya nambari 8. Allah anasema Allahu la ilaha illa hu, yeye Allah hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, lahul asmaul husna. Aya iko wazi kabisa hii. Yeye Allah anayo majina yake mazuri, hakuna mwingine mwenye majina yanayofanana na hayo ya Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anasema lahu. Watu wanajua lugha ya Kiarabu, unaona hapa lahu, hii lahu hii ni jar na majrur. Hii ilitakiwa ije huku mwisho, yani aya isomeke hivi nje ya Qur'an, al-asmaul husna lahu, ilitakiwa isomeke hivyo kwa sababu jar na majrur anatakiwa ikae mwisho ili iwe mutaalliqani na kitu kilichoko nyuma. Lakini balagha inasema kikitangulizwa kitu kilichotakiwa kikae mwisho kuna faida yake. Faida yake ni kuweka limitation, kuweka mpaka, alhasr, kwamba hivyo ilivyosemwa ndo hivyo hivyo, hakuna kinyume. Lahul asmaul husna, yeye Allah anayo majina yake mazuri peke yake. Hasa ikiwa ni hivyo, maanake lazima tumpokeshe Allah katika hayo majina yake, hakuna mwingine anayefanana naye katika hayo majina. Maana yake hii ndo tauhidul asma was sifat. Si hapa lahul asma'u, hapa ndo tunapata kumpokesha Allah peke yake katika majina yake ambayo majina yake yamebeba sifa zake. Hasa haya maneno anayosema huyu, sikiza maneno yake, anasema hivi,
Ukimwambia naomba aya au hadithi, hakuna aya, hakuna hadithi.
hujui wewe, lakini aya zipo. Suratul Baqara aya nambari 163 itakupatia tauhidul uluhiyya, wa ilahukum ilahun wahid. Hiyo sema kama hujui hujui, hujahifadhi Qur'ani, hilo sio kosa letu sisi, kosa la walimu wako. Aya ya pili Suratul Anbiya aya nambari 92, Allah anasema wa ana rabbukum, mimi peke yangu ndiye Mola wenu mlezi. Tauhidur rububiyya hiyo, rabbu. Aya ya tatu, Allahu la ilaha illa huwa lahul asmaul husna, Suratu Taha aya nambari 8. Basi wewe kama huna hujui sema wewe, usiseme hakuna aya wala hadithi. Aya ziko chungu mzima nyingi sana.
Utaambiwa tu qala ibn fulani, qala shekhu fulani, qala Ikrima, qala nani. Sasa huyo Ikrima ndo nani? Ndo Mtume Muhammad.
Sasa haya maneno ya kihuni, yani maneno ya watu wa mitaani. Mtu mwenye elimu hawezi kuuliza Ikrima ni nani ndio mtume kwa dharau kama hivi. Unamjua Ikrima wewe? Ikrima kwanza ni katika wanafunzi wakubwa wa masahaba, kwanza hilo Ikrima. Pili, yupo aliishi katika karne bora ambazo Mtume kasema khairul quruni karni. Kwa tukikwambia qala Ikrima, tunakwambia kitu hoja katika Uislamu, katika zama ambazo mambo yanazingatiwa. Usimzungumze Ikrima kama unavyomzungumza mtu mwingine tu wa kawaida. Sema kasema Ikrima, nani Ikrima? Ndio Mtume. Ikrima si mtume, lakini Ikrima ndio wale ambao Mtume katuambia al-ulama warathatul anbiya. Ikrima ni mrithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wana adabu unapozungumza maulama. Hawa ni matabi'in katika wanafunzi wa masahaba. Zungumza Ikrima kama unamzungumza Sabasi al-Kubra.
Kala Ikrima kala dani. Sasa huyo Ikrima ndo nani? Ndo Mtume Muhammad. Sasa kama ni hivyo, na sisi ndio watu wanasema katika maulid
Sasa anaanza kuchanganya madawa sasa. Anaanza kuchanganya madawa. Anaanza kuchanganya maulidi na vigawanyo vya tauhidi. Hivi vitu vile havifanani ya. Vitu viwili tofauti. Hebu tumsikilize anaposema.
kwamba amesema mwanachuoni fulani katika swala, anakwambia hatutaki mwanachuoni, tunataka wapi kafanya Mtume, wapi kasema Mtume.
Umeona sasa? Sasa maulidi na vigawanyo vya tauhidi wapi na wapi yani? Unatoa mfano upi yani? Maulidi ni nini? Maulidi ni ibada. Maulidi ni ibada iliyozushwa katika Uislamu, haikuweko pale ambapo Mtume anasema, Allah tabaraka wa taala asema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo dini yenu nimekukamilishieni. Kwa hiyo hapo hakuna ibada mpya tena baada ya siku hiyo, hakuna, dini ishakamilika. Unaona hapo sasa, maulidi yamekuja baada ya hapo. Kwa hivyo wewe ukituambia sisi shekhe fulani kasema maulidi nafaa, tutakwambia hapana, huyo shekhe tunamheshimu lakini kakosea. Kwa nini? Kwa sababu maulidi ni ibada iliyokuja baada ya Allah kusema dini ishakamilika. Fama lam yakun yawma idhin dina fala yakunu liyawma dina. Hivi ndivyo alivyosema al-Imam Malik. Chochote ambacho hakikuwa dini siku ile, inashuka ile aya ya 3 katika suratul Maida, sura ya 5, basi hakiwezi kuwa dini leo katika zama zetu. Hasa maulidi katika siku zile hayakuwa dini. Kwa hivyo usifananishe maulidi na vigawanyo vya tauhidi. Tauhidi vigawanyo vyake vimo ndani ya Qur'ani. Huoni we? Haoni huyu? Umeona hii aya? Hebu sikiza hii aya. Aya inasema ilahukum ilahun wahid. Hapa manake anapokeshwa Allah katika ilah, uluhia. Hapa inasema wa ana rabbukum. Hapa anapokeshwa Allah katika rububia. Hii aya inasema lahul asmaul husna. Hapa anapokeshwa Allah katika tauhidul asma. Hizi aya ziko. Sasa utafananisha vipi wanaovyuoni waliotueleza? Umeona, kupitia aya hii na aya hii na aya hii tunapata tauhidi tatu. Utafananisha vipi watu waliotumia aya za Qur'ani na Shia aliyekuwa anatafuta vipi hawa raia watanipenda? Shia tu mtawala miaka 400 huko, katika karne ya 4 huko, anasema hawa raia wangu mie vipi watanipenda? Hawa wanapenda penda Ahlul Baiti, ngoja niwaekee sherehe ya kuzaliwa Mtume. Akaivumbua sherehe haimo katika Qur'ani wala katika hadithi, sherehe ya Maulidi, yani kusherehekea kuzaliwa Mtume, hicho kitu hakipo katika Uislamu. Kusherehekea siku ya kuzaliwa Mtume hamna katika Uislamu, ibada hiyo. Sasa unamfananisha vipi huyu na huyu? Huyu kazusha tu jambo mwenyewe kwa nafsi yake kwamba antaka raia wake wamkubali wampende, kazusha maulidi. Vitabu vyenu ndio vinasema hivyo, hajatoa kwenye Qur'ani wala kwenye hadithi, kajizusha mwenyewe. Kisha umfananishe na hawa maulama waliokaa wakasema kupitia aya hii na aya hii na aya hii. Aya ziko wazi kwenye Qur'ani hizi. Usifananishe maulidi, asema ndio tunasema hivyo hivyo sisi kwenye maulidi. Nyinyi mmesema kwa kutumia hoja iliyokuwa si hoja. Mumekimbilia kwa wanavyuoni kwenye jambo ambalo ni ibada. Ibada imezushwa. Ibada haiwezi kufanywa mpaka mtume aseme sallallahu alaihi wasallam, mpaka mtume afanye, ndio ibada hiyo. Wacha nitoe mfano hapa, Muislamu labda utanielewa. Mtume sallam na maswahaba wake walikuwa hawaswali hizi swala tunazoswali sasa hivi.
Swala hizi zimefaradhishwa baada ya miaka 10 mtume kupewa utume. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, hawaswali. Ibada haifanywi mpaka Allah afundishe na mtume afanye. Na ilipofaradhishwa hizi swala tano hizi, mtume alikuwa haswali swala ya jamaa, swala ya Ijumaa. Swala ya Ijumaa mtume alikuwa haswali swala ya Ijumaa. Mtume kaenda kuswali Madina swala ya Ijumaa ya kwanza. Kwa nini? Unapata funzo gani hapo? Ibada haifanywi mpaka ifundishwe. Swala hazijafaradhishwa, watu hawaswali. Zilipofaradhisha swala, watu wakawa wanaswali swala hizi tano, lakini hawakuswali Ijumaa kwa sababu haijafaradhishwa. Ikaja ikafaradhishwa baadaye. Hivi ndivyo tunavyokwenda kwenye ibada. Hakuna mwanachuoni atakayekuja kutuambia maulidi ni ibada. Hakuna mwanachuoni huyo, kwa sababu haimo katika Uislamu. Hebu ngoja tumsomeshe kivitabu kidogo, labda ataelewa inshallah. Unaona hichi kitabu? Sikiza maelezo yanayoviona, anasema hivi: wa kullu ibadatin taraka as-salafu fi'laha ma'a wujudi al-muqtadi wa zawali al-mani'. Ibada yoyote ambayo imeachwa na as-salaf hawajaifanya, pamoja na kuwa sababu ya kufanya ilikuweko na hakuna kizuizi chochote kilichowazuia. Hebu tuulizane swali, kitu gani kilichomzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam asisherehekee kuzaliwa kwake? Mtume alikuwa anafunga siku ya Jumatatu. Alipoulizwa asema siku ya Jumatatu mimi ndo nimezaliwa. Kwa hiyo kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua kwamba kazaliwa. Sasa kwa nini asiweke sherehe ya Maulidi? Kwa nini? Kwa nini? Sababu iko, tarehe ya kuzaliwa kwake ilikuwa inafika katika maisha yake, mbona Mtume hajafanya? Na hakuna kizuizi chochote. Na maswahaba ni hivyo hivyo, matabiina hivyo hivyo, maimamu ndio hivyo, watu wote wameacha maulidi, sababu ilikuweko na hakuna kizuizi. Ibada yoyote, sikiza hapa anasema, ibada yoyote ambayo imeachwa, sababu ya kufanywa ilikuweko na hakuna kizuizi chochote kilichozuia isifanywe ibada hiyo, anasema hivi, fafi'aluha, basi kuifanya ibada hiyo ni bid'atun, ni uzushi. Sasa unafananisha vipi jambo hili na vigawanyo vya tauhidi ambavyo vimo ndani ya Qur'ani? Aya moja tu imekushindeni nyinyi ya suratu Maryam. Tuambieni kuna mambo mangapi pale Mwenyezi Mungu kataja? Hamjataja, hamtuambii mpaka leo. Sasa hapa namaliza kwa kusema hivi, sikiza vizuri, nasema hivi, kasalati ar-raghaib. Kwa mfano salati ar-raghaib hii imezushwa, haikuwemo katika Uislamu, na swala hii wanaswali hawa makhurafi. Makhurafi ndio wanaswali salatu ar-raghaib. Uzushi mmeipata wapi? Haimo katika Uislamu. Kisha akasema walihtifali bil maulidi nabawi, na kusherehekea maulidi ya Mtume hayamo katika Uislamu. Wa ra'si sanati alhijriya, na kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu hamna, hakuna. Wa lailati al-isra'i wal mi'raj, na kufunga au kusherehekea ile siku ya miraji ile tarehe 27 mwezi wa Rajabu. Hawa masufi wanakaa msikitini usiku wanaelezeana ile historia ya Mtume alikwenda miraji pa. Kisha wakiamka asubuhi wanafunga. Hamna katika Uislamu, hata aseme mwanachuoni gani. Sasa huyu hoja yake, sikiza hii hoja, anasema si ndio hivyo hivyo sisi tunasema kwenye maulidi. Mnasema hivyo kwenye kitu mbali, ibada mliozusha. Ibada haizushwi, ibada mpaka afundishe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibada, wewe kiongozi wako nani? Si Mtume. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume ndio kiigizo chetu, kwa lazima Mtume afanye ibada, ndipo na sisi ibada hiyo tuifanye. Mtume hajafanya, hatufanyi sisi. Ama masala ya kwenye Qur'ani, kufafanua aya za Qur'ani, hilo jambo maulama wameruhusiwa kufanya, au kufafanua hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa msikize nasemaje.
Sema katika maulid kwamba amesema mwanachuoni fulani katika swala, anakwambia hatutaki mwanachuoni, tunataka wapi kafanya mtume, wapi kasema mtume. Haya maneno wanayasema wakiwa wanakataza nini? Maulidi. Ndo hayo hayo kwao tunamwambia wapi mtume kafundisha, wapi mtume kagawa, kwao ni halali.
Umeona sasa? Angalia tofauti ya maelezo yake alivyoeleza. Kwetu sisi anasema wapi Mtume kafundisha, wapi Mtume kagawanya. Kwenye masala ya kufundisha na kugawanya, hili jambo Mtume sallam ana ruhusa ya kufanya na wanaovyuoni maulama wana uwezo wa kufanya. Allah ndo alituambia kwenye Qur'ani, falau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum, lau wangelirudisha lile jambo kwa mtume Wakenda wakauliza, au wangerudisha kwa maulama wakenda wakauliza, la alimahu alladhina yastanbitunahu minhu, wale maulama wenye uwezo wa kufanya istinbat wangelijua hilo jambo. Kwa hivyo kwenye masala ya kielimu, kuchambua, kugawanya hilo jambo, mtume anaweza kugawanya na maulama wanaweza kugawanya, kwa sababu ndo elimu iko hivyo. Na ndio nimetoa mifano hapa, mambo yaliyogawanywa na maulama, mtume hakugawanya, na ni mambo sawa kabisa. Na kuna siku niliwahi kusomea kitabu cha Al-Imam An-Nawawi hapa, anasema masharti ya toba ni matatu. Haya mambo yamegawanywa na maulama, wallahi hakuna mwanachuoni yote alisema sio sawa. Wanavyuoni wote wamesema kweli, kwa sababu wanavyuoni wameruhusiwa kugawanya hivyo. Muhimu, toba imetajwa katika Qur'ani, toba imetajwa katika hadithi, wanavyuoni wakigawanywa wameruhusiwa. Lakini kesi ya kufanya ibada mpya, hilo hajaruhusiwa mwanachuoni yoyote. Kila mmoja katika sisi lazima ibada apokee kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa maulidi ibada, maulidi si kwamba eti kama tauhidi hii hapa imo katika Qur'ani, sasa tunaigawanya. Maulidi hayamo, maulidi yamezushwa na Mashia, vitu viwili tofauti.
Tunaona kama ni mpango mkakati, ni mfumo umetengenezwa na genge fulani hivi.
Si mfumo wala si mkakati uliotengenezwa na genge fulani, ni elimu iliyozidi kiwango chako. Watu wamekaa wanasoma vitabu, unaona matabu watu wamekaa wanasoma, wewe umekaa unafikiria vipi nitawatapeli watu kwa dawa mpya. Leo tupeleke balsam, mnaleta balsam, mnawatapeli watu. Leo tupeleke Fathul Jasadi, mnaleta Fathul Jasadi, mnatapeli watu. Sasa hivi sio mpango mkakati ulioletwa na kikundi cha watu, ni elimu. Wewe elimu yako ndogo haijafikia huko. Sema hivi, elimu
Tunaona kama ni mpango mkakati, ni mfumo umetengenezwa na genge fulani hivi.
hakuna mfumo bwana, elimu yako ndogo, hujui haya mambo.
Sio kusema kwamba wanafata manhaji na wala sio kusema wanafata haki. Ingekuwa wanafata haki, ikiwa wanachokikataa upande wa pili ndio hicho hicho wanachokikubali upande wao katika yale wanayoyataka wao.
Ushaona sasa huo ufahamu wako wewe. Hivi ni vitu viwili tofauti. Tunachokikubali sisi ni kufanya istiqra. Wanaoviona wamekaa kitako, wamesoma Qur'ani yote, wakaja wakasema hivi, mfano yani, wakasema aya hii hapa katika Suratul Baqara inasema ilahukum ilahun wahid, hapa tauhidul ilahiyya. Hii aya hii hapa wa ana rabbukum inatuonyesha tauhidur rububiyya. Hii aya hii hapa lahul asmaul husna, cha tauhid asma, hii tukubali sisi. Hata wewe ukija ukifanya hivi hivi, aya si unayo, toa faida kwenye ile aya, tutakwambia yalla biha neema, Mwenyezi Mungu akutunuku elimu hii. Hilo tukubali. Tunalolipinga sisi ni mtu kukaa akafikiria hawa raia wangu watanipenda vipi mimi, ngoja niwavumbulie sherehe. Akavumbua sherehe, ibada ya kusherehekea. Huyu kavumbua kwa kichwa chake, hajatizama aya wala hajatizama hadithi, kajitolea tu mwenyewe sherehe. Hasa wewe huoni vitu vile tofauti hivi? Eti anasema wanalolikubali huku ndo hilo hilo wanalolikataa huku. Tofauti kabisa. Tunakataa kuvumbua ibada mpya katika Uislamu kama maulidi. Tunakubali mtu anapofafanua na kuyachambua masala ya elimu yaliyomo kwenye Qur'ani au yaliyomo kwenye hadithi, ile tukubali sisi. Kwa hivyo tauhidi kugawanywa katika sehemu tatu ni jambo lililochambuliwa kielimu, tulikubali hilo, tuna mashaka nalo sisi. Mtu akija akileta kitu chake kipya hakimo katika Qur'ani wala kwenye Sunna, hapo atakutana sisi katika masala ugomvi, yani ataukuta wagomvi, ndio ugomvi mkubwa, kwa sababu umeleta kitu kipya wewe katika Uislamu. Kwa hivyo haya, huyu video yake hii ni refu na kwenda nayo hivi kwa mapande maksudi, kwa sababu ndani yake mna elimu na mambo tutajifunza humu katika hii video yake inshallah. Sasa tukija tutakuja kuondokea katika masala anachekesha kidogo katika video inayofuatia inshallah, katika kikao cha kinachokuja inshallah taala. Sasa leo tutatosheka na hapa inshallah, naktafi bihadha alqadar. Tukutane katika video inayofuatia mbele inshallah. Baada ya hii tu kuna video nyingine inakuja hapo inshallah. Kuna masala kidogo anaeleza, anachekesha kidogo bwana.